Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Bio Media? It's your girl official Rose D. Ukiniita hivyo inakuwa kinyamwezi sana na inakuwa inapendeza. Sehemu pekee ambayo unakutana na mimi ni kupitia Biomedia na si sehemu nyingine. Kupitia Biomedia tunahabarika na habari mbalimbali. So uko sehemu sahihi. Kama ndo mara ya kwanza, subscribe, share, comment, like. Karibu sana ili uweze kuwa mwanafamilia. Leo tunaangazia bana bonge za story. Unaambiwa Alikiba amemtambulisha mke wake wa pili mara tu baada ya Diamond kuoa mke wa pili pia kimya kimya. Afunguka, happy birthday mke wangu. Mambo yamekaaje? Tunasogea ama tunakisebeza kule kwa msanii nyota Bongo Flava nchini Tanzania. Huyu anaitwa Ali Saleh Kiba maarufu kama King Kiba. Yeye ameweza kuzua gumzo mitandaoni mara tu baada ya kumtambulisha rasmi mke wake wa pili kupitia ujumbe maalumu wa kumbukizi ya siku ya kuzaliwa, tunaita birthday, si ndio? Kupitia ukurasa wake sasa rasmi kabisa wa mitandao ya kijamii, Alikiba ameandika kwa hisia sana ujumbe ambao ulikuwa ni mfupi tu lakini uliobeba hisia zito kweli kweli, na ujumbe wenyewe ulisomeka hivi: happy birthday my wife, ambao umeibua hisia mbalimbali kutoka kwa mashabiki na wafuasi wake. Naelewa eh? Unajua huyu bwana mambo yake yanakuwa ni ya siri siri. Otherwise, ujumbe huo pia umetafsiriwa na wengi kama uthibitisho wa ndoa mpya ya msanii huyo na kuashiria kuwa sasa ameanza ukurasa mpya wa maisha ya ndoa mara tu baada ya kuachana na aliyewahi kuwa mke wake wa kwanza Amina Khalif kutoka nchini Kenya. Alikiba bana na Amina, ni kukumbusha mtazamaji wa Biomedia, wawili hao walifunga ndoa mwaka 2018 katika hafla ambayo ilihudhuriwa na watu mashuhuri sana na walijaliwa watoto wawili, lakini pia ndoa yao ilikumbwa na changamoto na hatimaye kuishia kwa talaka. Right now mke mpya wa Kiba anadaiwa kuwa na kwamba ni raia wa hapa hapa nchini kwetu Tanzania, ingawa bado taarifa kamili kuhusu jina lake na maelezo yake binafsi hazijawekwa wazi hadharani. Katika jamii ya Kiislamu ambapo Alikiba anatokea, mwanaume anaruhusiwa kuwa na wanawake hadi wanne, tutakumbuka hilo endapo tu ataweza kuwatendea haki kati yao. So usishangae. Lakini pia hatua hiyo, Kiba kufunga ndoa ya pili haijawahi ama haijawa jambo la kushangaza kwa wengi, bali imechukuliwa kama uamuzi wa kawaida na maisha kwa mtu mzima kama Alikiba. Mashabiki wake wengi wameendelea kumtakia heri katika hatua hii mpya ya maisha yake ya ndoa kwenye upande wa jumbe, kwa maana kwamba comment section watu wamemwaga makopa, watu wamemwaga heri kwa King Kiba kuhusiana na mkewe ambaye amemuoa sasa hivi, akikisebenza kwenye ndoa mpya. Bana, kama Biomedia tunaendelea kushusha makopa na kumtakia heri katika maisha yake mapya ya ndoa, bwana mkubwa King Kiba, ikaweza kuwa ni ndoa nzuri, ndoa yenye baraka, ndoa yenye amani. Na wewe ukiwa ni shabiki yake ama si shabiki yake, unamwambiaje kwenye ndoa yake mpya ambayo amedhihirisha kwa kumtakia heri mke wake ya siku ya kuzaliwa, yani birthday? Endelea kuandika kupitia comment section, alafu ujumbe wako tutaendelea kupitia next video kwa uzuri kabisa. Hope umeweza kuenjoy. Basi tuendelea kuangazia update shazi kweli kweli kuhusiana na maelezo ya kina juu ya jina lake. Maelezo zaidi utaendelea kuyapata kupitia Biomedia. Subscribe, share, like, comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali.